Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ambalo limesababisha labda views kushuka ama ni aje?
Kwanza nikwambie kitu kimoja Dina, yaani katika dunia hii hakuna kitu kisichochezewa, yaani kila kitu kinachezewa kasoro roho tu, lakini vitu vingine vyote binadamu anaweza akavichezea, akaviumba, akaviondoa, kasoro roho peke yake ndo binadamu kashindwa. Kwenye roho ndo binadamu ameshindwa. Kwenye teknolojia, nakwambia, kwenye teknolojia hakuna kinachoshindikana. Na mchezo wanaofanyiwa Alikiba, ye si wa kwanza kufanyiwa, lakini siku zote ukiwa na strength lazima wapatikane watu wa kukujaribu. Kwa yeye Alikiba ajue kama ana strength, lakini watu ambao wanachezea YouTube account yake wanajulikana, watu wapo ma IT. Mimi nimekaa niliwahi kuwauliza pale, nauliza hii inakuwaje? Wanaambia Mwijaku, inawezekana kama mtu anaweza akaingia akalobu transfer, akafanya transfer za pesa kutoka kwenye account yako kuja kwenye account ya mwingine. Afanye sijui kama wanakwenda kuhack. Wanachokifanya, wanaikeep busy YouTube account yako, wana keep busy YouTube account yako kama vile wanaipiga lock, yani unakuwa suspend, yani unakuwa kama mtu unapewa suspend, yani unakuwa haupo. Yani mtu anaweza kaa na kuona ana play video yako, lakini zile viewership hazisomi, yani as if kama vile mimi naweza tukaongea hapa then ukawekwa pause, lakini kuna mtu yuko Tunduma huko anaendelea kuniona. Na watu wanaofanya vitu ni watu waliosomea, yani watu waliosomea IT. Niliwahi kuposti juzi yani Mtanzania unatumia effort kubwa sana kwenda kuhaki akaunti, kuchezea akaunti ya mtu, then faida unaoipata umeona mwenzio analalamika, anateseka. Wakati Marekani kuna watu wana haki akaunti wanaiba, lakini kwenda kuwasaidia Waafrika. Basi hao wanaiba wana haki, bora wangekuwa na haki wanachezea akaunti za watu wanufaisha jamii zao, kama kuna kitu wanaweza kupata. Lakini mimi nikwambie kuwa huo mchezo upo, watu wapo na wanaocheza wapo na ninawafahamu vizuri, na iko siku nitawataja kwa majina, kwa sababu
Basi kwa vile unasikia Mwijaku, unaonaje ukimtaja hata mmoja?
kwa sababu
Kwa sababu Mwijaku wewe siku zote unasemaga uogope kitu chochote kile, yani wewe unamuogopa Mwenyezi Mungu peke yake. Unaonaje
hizo
hasa ambaye anachezea akaunti ya Alikiba?
kina nani, kuna timu group kabisa. Uzuri ili swala tayari tumelipeleka sehemu, na mimi mwenyewe nimelifuatilia, nimepeleka sehemu husika. Kwanza nasubiri kwanza walitolee maamuzi, lakini nikiona hawajalitolea maamuzi nitawamention, kwa sababu wanaoteseka ni wengi, si hao tu.
Ndio
Kuna akaunti za watu kibao zinachezewa, za makampuni za nini, watu wanazichezea, viewership hazipandi, viewership.
Pita amecheka hapo, unahisi amekucheka ama unahisi nini? Amepita hapo amecheka. Salamu meneja yake Diamond
Salam, mimi nikwambie, meneja yake Diamond Salam ni miongoni mwa watu ambao wananufaika na
wananufaika bana. Mwijaku kama anakata hivi ni internet kwa upande wake jitoa, yes, endelea kubaki hapo hapo. Mwijaku tunarudi naye tena Mwijaku ili aweze kumalizia pale ambapo pamebaki. Mwijaku anaongea vitu vingi sana, lakini kitu ambacho watu wengi sana wanamkubalia Mwijaku ni pale ambapo havunji, yani nakusikia, lakini
nakwambia kuwa katika ukurasa wangu Salam ni miongoni mwa watu.
kuna watu unajua wanatakiwa Mwijaku sauti Mwijaku sauti hatuisikii, Mwijaku sauti hatuisikii, hatusikii sauti Mwijaku. Mwijaku sauti hatuisikii, hatusikii kabisa sauti Mwijaku. Lakini kwa nini tumetaja tu salamu imekuja imefanya hivi? Mwijaku sauti hatuisikii, hatusikii Mwijaku sauti. Sauti hatuisikii. Mimi pia sio nisikii. Okay, bora ametoka, lakini vile vile ataweza kuingia tena.
Kila fahamu tatizo ni nini, lakini ngoja tuendelee kusubiria kama ambavyo tunafahamu jamani, hivi vitu vinatengenezwa na binadamu kama sisi, kwa lazima viwe vinateteleka. Kikubwa ni kuendelea kuwa na uvumilivu ili tuweze kumalizia pale ambapo pamebakia. Kuna vitu kama viwili hivi ama vitatu ambavyo tunatakiwa kumalizana na Mwijaku, na sasa hivi amejitoa kwa sababu ya internet na nafikiri kwake ina tatizo kidogo, lakini tuendelee kumsubiri ili tuweze huyu ame nani tena Mwijaku.
Hapo.
Nashangaa kila tukimtaja Salamu ni internet inakuwa inazingua hivi.
Nakwambiaje? Salamu ni mtundu, wewe mjui Salamu?
Kwa hiyo inawezekana hapa anatuchezea.
Salamu mtundu yuko vizuri. Yuko vizuri. Kwa hiyo mimi nikwambie kuwa miongoni mwa watu wanaofarijika na ukurasa wangu Salam SK ni miongoni ambao wanajifunza kupitia ukurasa wangu wa Instagram, wanajifunza sana sana. Salam pia mahusiano yake ya kimapenzi hayapo vizuri, na si vibaya mtu kujua mahusiano yako hayapo vizuri, lakini mimi ninachompongeza anapenda kujifunza kupitia ukurasa wangu, na nisikufiche, sio tu Salam, management yao wote timu wanajifunza mengi. Kuna siku niliwahi kuambia kuhusu timu yao haijui hata ile ethics za management. Salam nimeona amenunua kitabu cha Gupta, amesoma kitabu cha Gupta. Kwa hiyo nimeonyesha kabisa kuwa huyu anajifunza kile ninachokisema, kwa sababu kweli kama unajiita manager alafu hujawahi kupitia kitabu, hujawahi kusoma kitabu cha Gupta na ukajua management theory za management unazijua, wewe huwezi kuwa manager.
Ndio.
Kwa hiyo mimi I'm so proud kwa sababu yeye alikinunua na niliambiwa na mtu wake wa karibu kuwa bwana, ndugu yako amenunua kitabu cha Gupta na anakisoma. Nikaambia naam, mimi kwangu faraja, siwezi kumweka wazi, ila leo nimefarijika kama yuko saizi ananifuatilia na anaendelea kujua nini thamani, nini mchango wake katika maisha.
Okay.
Kwa hiyo nikwambie kwa ujumla kuwa ukiona watu wanakuchukia, ukiona watu wanakunyoshea vidole, ukiona watu hawataki kukuappraise wewe, jua wanafaidika. Lakini nikwambie pia katika maisha watu wanajiita hackers, wanaochezea viewer vya watu, akaunti za watu zisiendelee. Wao watu wapo, lakini niwaambie tu ni uoga wa maisha, kwa sababu Alikiba ni mtoto mmoja mdogo, lakini kama ukiona watu wanakaa wanapanga mipango kuhakikisha wana destroy viewership katika video yake, huo ni mnaonyesha kabisa jinsi gani yeye ni strength kuliko nyinyi. Acheni vitu viende, acheni vitu viende, kila mtu apambane kwa hali yake.
Okay, Mwijaku, ukishakuwa star ama ukishakuwa mtu mkubwa lazima uwe na security, lazima uwe na watu wa kukulinda, na so labda ukitembea nao tu hata katika maisha yako mengine, nazungumzia hata katika mitandao kama hivyo. Alikiba ni msanii mkubwa sana, msanii mkubwa sana. Nilitegemea labda katika akaunti yake sio yeye ambaye atakuwa na run, labda watu professional kabisa kwenye IT na nini ambao watakuwa wanailinda akaunti yake mpaka visiweze kutokea hivyo. Awisi kama Alikiba ana makosa kwa maana kwamba kuweza kuitengeneza, kutafuta timu ambayo itaweza kulinda akaunti yake, asitokee mtu yoyote akaichezea, kwa sababu hilo hatujai kusikia kwa upande wa WCB inalalamika, kwa maana kwamba kuna kitu kikubwa ambacho amekiweka, kuna security kubwa sana ambayo ameweka kwenye upande wa mitandao. Kwa nini Alikiba wisi kama yeye ndo ambaye anakosa, yani akiamua anaweka tu basi, ama unaonaje?
Ngoja nikwambie, unajua kuwa na watu wa kurani akaunti yako sio suluhisho la wewe akaunti yako kutokuwa hakiwa au kutokuchezewa. Yaani unatakiwa tukue tu. Mbona mambo Marekani hamna? Umeona Jay-Z, umeshasikia akaunti yake imefanya nini, au Beyonce akaunti yake imefanya nini? Sisi huku tuna ule yani ule ulimbukeni. Yaani kuona huyu atapata mimi nisipate. Haina haja kuita, kwa sababu ukishasema this is my account, YouTube account, ni personal account yako wewe. Ndio maana inaitwa kwa jina la akiba. Kumpa mtu password yako, kila mtu ana roho yake. Mimi leo Edina siwezi kupa password yangu ya Instagram. Sikujui wewe ukinipa kisogo unaongea nini. Hata kama upande wa WCB wana watu wa hivyo, wana riski pia wao. Hawataki kufanya hivyo, kwa sababu ukisema account leo, haya mseme account zote zinakuwa managed na mtu fulani. Haya leo mtu fulani akitoka kwenye hiyo account, akiondoka kwenye hiyo management au kwenye uongozi, kwa hiyo atakuwa stress, sasa umeona sasa kwa nini uhangaike kuishi kwa kubadilisha badilisha?
Inabadilishwa.
Tunatakiwa sisi tukue, sisi wa Tanzania, yani tuache ubinafsi. Mwenzio akitoa kitu kizuri mwache kiende.
Yaani kwa nini uwe na roho mbaya, unaita watu mnakaa mnaanza kupambana kuingia YouTube, mnaanza kuistaki mara mwihaki mara mfanye nini, imradi usipate viewership. Haina haja, wala suluhisho sio kuita management ukae na watu wa Irani akaunti yako. No, wanaweza watu ukawapa akaunti yako wakaimanage na bado hackers wapo wakawepo. Wewe ushaingia, ushasikia mtu anaibiwa benki, benki akaunti zinakuwa managed na watu wangapi? Watu kibao wanazicontrol akaunti zetu, lakini hujawahi kusikia mtu kaibiwa hela.
Kwa sasa
Kwa hiyo kuwa na watu sio suluhisho.
mi nafikiri Mwijaku, kipo tu kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ili kuweza kuilinda akaunti yako iwe ya, kwa sababu hata Insta.
Ni sisi kuelimika, yani kuacha roho ya kwa nini, kuacha roho ya kasopata, kuacha roho ya ubinafsi, kuacha chuki, husda. Tukiviacha hivyo tutafanikiwa. Na ndio maana unaona naangalia watu watakaougua corona ni wale watu ambao wanajifanya wajuaji wa kila kitu ndio wataugua corona. Kwa sababu gani? Kila kitu anajifanya anajua, hataki kufanya fulani huyu, na mimi ujaribu ugonjwa. Umeona mwenzio amekaa karantini na wewe unataka kujaribu. Na ndio kwa sababu gani Watanzania sisi tuna roho ya husda, unafiki. Kuna watu wanang'ang'ania hizi, wanapambana waende wakakae magorofa yale mabweni ya Magufuli pale. Wanahisi watu wanapata raha kwa kwenye magorofa yale. Kwa sababu gani? Ya unafiki na ulimbukeni, husda. Yaani natakiwa binadamu tukubali mwenzio akifanya kitu kizuri, mwa prize. Mimi nikupe mfano tu mzuri, nikupe mfano mzuri. Mimi watu wananifikiria tu labda mimi nina chuki na mtu fulani. Mimi hakuna. Mimi napenda wasanii wote wanaoimba vizuri. Napenda wasanii wote. Ila tatizo wasanii wengine mimi kwani sijawahi kumrekebisha Harmonize? Alivyotoka WCB alikuwa anapuyanga, mara yupo huku yupo huku, nikamwambia hutaki kupuyanga. Si nilimsema? Na amekaa vizuri. Kwa hiyo kumsema mimi kuwashauri watu ni sehemu yangu ya maisha. Mimi sio kama nikikushauri eti ukahisi labda nakuchukia, hapana. Mimi nikushauri na kukumbusha kwa sababu hakuna kukukumbusha. Kwa hiyo ninachofanya mimi nawakumbusha. Leo alinuna, Harmonize alinuna, lakini sasa hivi tuko vizuri. Lakini mimi sijafuta kauli, nikamwambia sasa hivi, zamani ulikuwa unapuyanga, mbona sasa hivi haupuyangi? Kwa hiyo ndio maisha yapo hivyo, vitu vyote vinatakiwa viende hivyo. Kwa hiyo hata watu wanao haki wanaofanya nini, hata utafute mabilionea, watafute ma IT kutoka nje waje wa control account, bado hackers watakuwepo. Hackers ni mtu kujitambua mwenyewe, kusema hivi nikiiba account ya huyu au nikiishika account ya huyu nitafaidika na kitu gani?
Okay.
Kwa hiyo mtu ukijitambua na nafsi yako safi.
Kwa hiyo Mwijaku, hamna kitu ambacho kinaweza kikalinda akaunti isiweze kufanyiwa, yani isiweze kuchezewa.
Mama Dina, nisikilize, katika dunia hii chini ya jua, kitu ambacho kimeshindikana kuchezewa ni roho tu, yaani kumrudishia mtu roho, lakini hakuna kitu ambacho kisichoweza kuchezewa duniani hapa, toka imeumbwa dunia mpaka kitasimama kiama. Kila kitu unachokiona kimetengenezwa lazima kinaweza kuchezewa. Kilichoshindikana ni roho tu,
Okay.
roho tu ndio imeshindikana, lakini vingine vyote, hata uweke security hapa na hapa na Mwananyamala, uweke hapa na Marekani, watu wataichezea na watakudukua.
Okay.
Kwa hiyo roho ndio haiwezi kuchezewa.
Mwijaku unaonekana bila kuisema WCB wewe bana, kama unaona kama huwezi kwenda mjini, yani huwezi watu kukuangalia, huwezi watu kukusikiliza, yani lazima uongelee kuhusu WCB. Yani interview nyingi sana ambazo tunakuwa tunaziona ambazo unafanyiwa, haijalishi umetajiwa WCB, haijalishi hujatajiwa WCB, lakini lazima umention hao watu. Ni kweli kwamba kwa namna yote ile wanasababisha watu waweze kukufuatilia?
Mimi nikwambie kitu Dina. Mimi Mwijaku ni msanii mkubwa aliotengenezwa na Ruge Mutahaba. Mwijaku ni msanii mkubwa ambaye alipewa maono na marehemu Ruge Mutahaba. Mimi wakati natoka University of Dar es Salaam ilikuwa ndoto yangu kuja kufanya kazi benki, lakini nilipokutana na marehemu Ruge alinibadilisha mindset yangu, nikaenda nikajikuta naingia kwenye sanaa. Lakini baada ya kuingia kwenye sanaa alinitoa kwenye sanaa akaniingiza katika business development, marketing. Baada ya kutoka kwenye marketing akaniingiza kuwa motivator, yani motivator speaker, yani mtu ambaye naongea nazungumza, wenyewe mnaita motivation speaker. Nikaenda kuzungumza kwenye fursa. Nimezunguka katika nchi mikoa takriban 28 nazungumza fursa. Unataka umaarufu gani ninautaka tena? Nimezungumza kwenye media kubwa, nazungumza nchi na mikoa 27, nazungumza na kwenye tamasha la fursa tunafanya hiki. Mimi nazungumza, na ya mwisho nazungumzia Dar es Salaam ya kufunga. Mimi kama Mwijaku nazungumza, nataka umaarufu gani tena zaidi ya huo?
Mimi nikwambie, Mwijaku ni kitu kimoja kikubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo Mwijaku asipoweza kuwashauri watu hawezi kukaa kwenye mstari.
Ndio.
Angalia wasanii wote niliweza kuweka kwenye mstari, leo wamefanikiwa. Mwangalie wewe, umemuona Irene Uwoya siku hizi ana post mambo yake ya ajabu?
Mm-mm.
Hawana. Haya, umeona mtoto wetu nani hawa wasanii wa hiyo lebo gani WCB, umeona wanafanya vitu vya ajabu, wamekuwa straight.
Mm-mm.
Kwa sababu gani? Niliwaambia lazima mfanye hivi. Mimi yoyote atakayefanya kitu chochote ninao uwezo wa kumsikika, kumwambia fanya hivi, kuongea. Mimi katika imani yangu ya dini nawaambia hivi, zungumza, hakika ukumbusho utamfaa yule mwenye kuamini. Na nikisema nikae kimya ni udhaifu wa imani. Mimi naitaka pepo. Kuna mtu asioitaka pepo? Dina, kuna mtu asioitaka pepo? Pepo raha. Mimi naitaka pepo. Hiki ninachokifanya napigania.
Ndio.
Nitaulizwa na Mungu, Mwijaku uliutumia vipi umaarufu wako? Mwijaku ulitumia vipi jina lako? Ulikuwa na jina kubwa mashallah, duniani wanakufahamu, ulikuwa maarufu ulimwengu na kufahamu. Uliwakumbusha watu kuhusu kusimama katika njia nzuri? Nitasema niliwakumbusha, nitasema niliwakumbusha na nilikuwa narekodiwa, wapo, nimeacha maelezo huko wanayapata, naingia peponi.
Okay.
Unataka ninyamaze? Kesho kesho kutwa niulize ulitumia vipi umaarufu wako, niseme sikuutumia, nilikuwa naona haya, niingie motoni? La hasha, mimi sitaki, mimi naitaka pepo. Na kwa taarifa yako, mimi sizungumzii tu eti lebo fulani nizungumzia au lebo fulani mimi ni mpenzi wa lebo zote, ila wewe ukiniuliza kuhusu lebo fulani nitakujibu. Kwa nini sikujibu?
Mm.
Sasa nikijibu naonekana nawachukia, nisipojibu mimi Mwijaku nimeshakuwa maarufu, ni mkubwa mno, mpaka sasa hivi umaarufu umenizidia.
Okay.
Sihitaji umaarufu zaidi hapa. Nenda duniani, nani asinijua Mwijaku duniani?
Lakini Mwijaku, na maswali mawili ya mwisho. Ni kwamba unaonekana unakosoa.
Ndiyo.
Yani let's say unasemaga mtu fulani afanye sawa anakosea hivi hivi, kwa nini labda uliposema kwamba labda sijui management ya msanii fulani haifanyi sawa, haifanyi sawa. Hivi kwa nini wewe ambaye unahisi utafanya sawa usiombe hiyo nafasi? Yani unaona kabisa Dini analelewa vibaya, kwa nini usimwambie mama Dini kwamba namwomba Dini hata miezi 6 nimlee vizuri aweze kuwa kwenye mstari?
Binadamu tuna husda. Ukishafanya hivyo utaonekana una njaa. Binadamu wataanza kusema huyu ana njaa, anataka riziki. Kwa binadamu tuko tumeumbwa na husda. Wakati ukifika nitafanya. Yaani wakati ukifika unaweza ukashangaa kesho mimi nikawa manager wa Diamond.
Manager?
Ukashangaa kesho nitakawa manager wa Diamond, au kesho kesho kutwa ukashangaa mimi nikawa manager wa Alikiba, au mimi nikawa manager wa Harmonize, au nikawa manager wa Timbulo, au nikawa manager wa Ibra.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.